Kutuelezea zaidi kuhusu swala la jezi. Naona mbona mficha?
Hii hapa bwana hii.
Eh? Kwanza jina lako nani blaza?
Mimi bwana naitwa Isa Juma Selemani.
Isa Juma?
Selemani.
Isa Juma Selemani.
Yeah.
Mwana, nakuona umefika maeneo haya kwa niaba zaidi ya kuja kununua jezi, au umekuja kutembelea tu hiyo jezi umeagizwa?
Mimi bwana nimekuja kwa ajili ya kununua jezi.
Wewe ni mwananchi?
Yeah. Original kabisa yani.
Eh?
Yaani unajua nimetoka Tanga asubuhi, kwa hiyo jezi zimezinduliwa jana usiku.
Eh?
Kwa kuwa nilikuwa na safari ya kufika Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo nimeshuka gari moja kwa moja nikaja kuchukua uzi wangu.
Ulijisikia faraja gani baada ya kuona jezi zimezinduliwa na pia Sheria Ngowi akiwa anazitafsiri maana ya hizi jezi kuanzia jezi ya kwanza mpaka jezi ya tatu, kuanzia jezi ya nyumbani ya kijani mpaka jezi ya ugenini pia?
Au jamaa bwana huyu. Unajua kwa jinsi ambavyo Yanga walivyofanya kwa huyu bwana, inabidi Sheria Ngowi, inabidi huyu jamaa wamshikilie kweli kweli.
Sheria Ngowi.
Maana kuna watu wanatafuta namna gani ya kuweza kumpata mtu wa hivi. Si unaona jezi za wenzetu ndugu zangu jinsi ambavyo zilivyo.
Ndio.
Maana wanatafuta mtu wa kuweza kutengeneza jezi nzuri lakini wanakosa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga kwa kutuletea mtu wa hivi, na nina imani kwamba ipo siku tukafikia kwenye vile viwango vikubwa ambavyo tunatamani kufika na sisi.
Hivi mnajisikia faraja gani baada ya kuona kila aina ya jezi, kila mwaka unavyotoka jezi zinatafsiriwa na zinatolewa maana yake, jezi hii na maana hii na maana hii na maana hii, na kuliko wenzenu upande wa pili kuto kutafsiri maana ya jezi zao?
Huo ni upeo mkubwa sana ndugu, sio kila mmoja ana uwezo huo. Maana kuna yani kila mmoja na jinsi vile ambavyo alivyopewa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa sisi tunashukuru. Kwa sisi tunashukuru sana ndugu yangu.
Nyinyi mnashukuru.
Sisi tunashukuru.
Na kwa nini uliamua kununua kwa jezi nyeusi na sio jezi nyingine kuwa ya njano kama ya blue?
Yaani mimi nyumbani nina jezi zote kasoro nyeusi. Kwa hiyo msimu uliopita nilikuwa na jezi aina mbili. Kwa hiyo kasoro nyeusi ndio nilikosa. Kwa hiyo mwaka huu hii ni jezi ya kwanza. Lakini siku zinavyoenda nitakuwa na jezi zote tatu. Kwa hiyo hii nimeichukua baada ya kuwa misimu miwili yote nimekosa jezi nyeusi.
Hii jezi nyeusi hujachukua kwa sababu ya maanisha kwamba inamaanisha na imevaa na medali shingoni.
Hapana. Sio kumaanisha mimi nimechukua kwa ajili ya hamu tu ambayo ninayo mimi. Yani nimechukua kwa ajili ya hamu.
Lakini unajua hii jezi ndio yenye hadhi zaidi kuliko jezi zote.
Ina hadhi kwa sababu hii hapa ndio ambayo ilitutambulisha kwenye ulimwengu wa soka. Unajua kule Tunisia hii ndio ilikuwa ya kwanza kututambulisha kwamba hii ni Yanga Afrika. Hii tunaita jezi ya bahati ndugu yangu.
Jezi ya bahati.
Jezi ya bahati.
Naona ina medali, imechorwa medali kabisa.
Hii ina medali fulu mkoko kila kitu ndugu yangu.
Hapo iko 5 ina star.
Hii bwana ndugu yangu, hebu subira niangalie tena.
Hapo ifungue kwanza wengine waione, maana asije akasema jezi kweli au kabeba fuko tu.
Hii ni jezi ndugu yangu. Si unaiona jinsi ambavyo ilivyo. Hii uhakika mwanangu. Hii ukivaa hii
Tumuone huyo anavyovaa jezi yake bwana. Jezi ni ya kwake na sio jezi ya kuagizwa, na ameivaa mwenyewe kabisa, kumaanisha kwamba yeye kweli hii jezi ya wananchi.
kabisa, hii uhakika jezi ya bahati.
Jezi ya bahati.
Jezi ya Tunisia hii jezi ya
Bwana, tunamwona mwana Yanga sasa hapa hapa ameamua kuifungua jezi yake na kusema kwamba anaivaa ni jezi ya bahati. Jezi ambayo ukiangalia kwenye ufuto hapa wa njano inamaanisha kwamba ni medali ama ni nini?
bahati.
Jezi ya ufuto huu unamaanisha kwamba ni medali.
Hii ni medali.
Na hapa tunaona kabisa vyumba hivi, hapa kuna 8 mwaka 1988 na pia hapa kuna star, ina maana kwamba wao ni watu maarufu, watu ambao wenye nyota zao, watu ambao wamekula ubwabwa na marais wawili kwa kupindia hizi hizi jezi. Bwana, asante sana.
Subira tukaangalie mpira. Si unajua tuko Malawi huko ndugu yangu. Subira tukaangalie mpira.
Asante sana.